Unaweza yote, unaweza yote, unaweza yote. Kile nachojua umeamrisha kinakamilika.
Baba, tunasema ni asante. Ni asante Bwana, unapoamrisha inakamilika. Hatujui unavyofanya mambo yako Bwana, lakini wakati tunahuzunika tunajileta kwako, unatupa furaha tena. Tunapokuwa tunaugua, tunapokuja kwako Bwana, unaamrisha, tunapokea uponyaji. Ee Kristo, ni asante. Tunaweza kukosa kujua namna nguvu zako zinafanya kazi, lakini suluhisho tunapata Bwana. Naomba hii siku ya leo Bwana tuneemeshe na kwenda kugawa neno lako Bwana. Sema neno juu ya maisha yetu, sema neno juu ya ushirika huu, sema neno juu ya maisha yetu na kesho yetu Bwana, tukafanye upya, maana wewe unaweza yote Bwana. Hilo tunajua, hilo tunaamini. Kwa hivyo, ee Roho wa Mungu, karibu mahali hapa Bwana, tuongoze katika kikao hiki na utulishe hii siku ya leo, katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Pigeni Bwana makofi. Naweza uketi. Ni siku mpya ambayo Bwana ameifanya, ambayo ningependa tuzungumzie. Neno la leo ni Knowing Jesus, kumjua Yesu Kristo. Na kabla sijaenda kusoma neno la leo, ningependa kwanza kuwapea hadithi. Hii hadithi ilikujia kwa moyo wangu asubuhi nikiwaza kuhusu ile somo la leo, na ningependa tusikie hadithi hii kwa sababu hii hadithi inaambatana na somo la leo. Palikuwa na mtu mmoja tutamuita shujaa mnyamavu, a gentle mighty warrior. Alikuwa anaishi katika sehemu ambayo kila mtu, majirani wake wote wamefuga mbwa, mbwa wa kila aina aina, mbwa wakali, wakubwa wakubwa, wenye afya, na wamewafunga cheni. Na hawa majirani, hawa mbwa ni wakali kiwango cha kuwa saa ingine wanakata ile cheni, na kila wakitembea mchana, kila mtu anajidai na mbwa wake. Wakitembea mchana, kila wakati kuna vita, na tunajua ni tabia ya mbwa kubweka. Lazima mbwa atauma mtu, lazima kuna mbwa atakata cheni, lazima kuna mbwa atapigana, lazima kuna mbwa atapeleka hospitali, na kuna watu watapelekana hospitali. Lakini huyu mtu mmoja, la kushangaza, hakuwa anatembea na mbwa, alikuwa anatembea peke yake. Na hawa mbwa, la kushangaza, hawa majirani walikuwa wanashangaa kuwa huyu jamaa anapotembea mchana, wale mbwa wanapokeana wao kwa wao, wanauma majirani, wanauma majirani, lakini wakimwona huyu jamaa, wale mbwa wanakata kamba, wanatoroka. Ukaanza kushangaa, mbwa wanaogopa nini? Kwani hao mbwa wanaona nini kwa huyu jamaa? Ningependa usikie hii hadithi vizuri. Hao mbwa kuna kitu walikuwa wanajua kuhusu huyu jamaa ambayo wenyewe matajiri wao hawakuwa wanajua. Watapigana wao kwa wao, watauma watu wengine wenye wako na mbwa kama wao. Lakini huyu jamaa, ingawaje hangeongea chochote, alikuwa anatembea kwa ujasiri, mbwa alikuwa anamtoroka. Kumbe huyu mtu nyumbani kwake amefuga simba. Amefuga nini? Amefuga simba. Na huyu simba wake hatembei naye mchana, anatembea naye usiku, wakati hawa majirani wamelala fofofo.
Na wameachilia mbwa wao walinde boma zao. Huyu ndo anamtoa yule mnyama wake, anatembea naye kila mtaro, kila street. Wale mbwa wanajua huyu jamaa ako na nani? Ako na simba. Kwa hivyo nikimuuma ama nimbwekee mchana, usiku ataniletea nani? Ataniletea simba. Kwa hivyo wale viumbe, wale mbwa na hasira zao na akili zao ndogo, wanajua huyu jamaa hana simba saa hii mchana, lakini usiku nikibweka saa hizi, usiku sina bahati, atanikujia. Hao mbwa na akili zao ndogo wanamheshimu yule mtu kwa sababu anajua the one behind him. Bwana asifiwe. Lakini tabia ya simba si ya kubweka. Nataka tuelewane hapo. Tabia ya huyu simba sio kuonyeshana kwa watu mchana. Anaweka wapi? Nyumbani. Bwana asifiwe. Ningependa uangalie hiyo hadithi. Tukienda kwa neno la leo, ikumbuke. Tukienda kwa somo la leo, kumjua Yesu Kristo. Ila pale somo la kwanza la Mathayo 16 mstari wa 15 hadi 18. Akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamjibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, yani mwana wa Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kumjua Kristo, kumjua Yesu. Hapa kirudi pale nyuma utapata kujua kuwa watu walimjua Kristo kiutofauti. Kuna yule ambayo Kristo Yesu ni seremala. Kama Yesu ni seremala, wewe utaenda kutafuta nini? Mbao. Ama unataka kutengenezewa kiti cha mbao, atakutengenezea. Na uhusiano wako na yeye itakuwa ni hivyo peke yake. Kuna mwingine atakuja ni rabii, mwalimu, atamfundisha na itaishia hapo. Kuna mwingine Yesu Kristo ni mponyaji, atakuja atakemea ile ugonjwa, atapona na itakwisha na hapo. Unamfahamu Kristo namna gani? Bwana asifiwe. Kuna sehemu tatu. Kuna Mungu ambaye ni Kristo na Roho wake, na kuna muumini ambaye ni mimi na wewe, na kuna pale kando hali zetu. Hali zetu. Hao watatu wako na lugha zao tofauti tofauti. Kuna lugha ya Mungu, kuna kumjua Yesu na Roho wake, na kuna wewe muumini, na kuna hali zetu pale. Hali zetu ni hao mbwa. Zinabweka sana mara nyingi. Inaweza kuwa ni ugonjwa, inaweza kuwa ni kifungo fulani, inaweza kuwa ni dhambi, inaweza kuwa ni laana, inaweza kuwa ni vikwazo yote, inaweza kuwa ni umaskini, kukosa, upweke. Hiyo ni hali na inabweka kila wakati. As long as tuko alive, we are still living, there is always a condition barking at you. It is so loud. Ni hizi mbwa ambazo zinabweka mchana. Mchana kutwa zinabweka. Lakini haishii hapo. Tuende polepole. Kuna hizo hali naziongelea. Nataka tuende tusome Marko 9:25. Marko 9:25. Kuhusu hizi hali. Nataka kuwapea mfano wa hizi hali ambazo zinabweka katika maisha yetu. Naye Yesu Akiona kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, e pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Hii ni hali mojawapo ya nini? Hali ya maisha ambayo inabwe. Ukisoma in English nakwambia, and the mute and dumb spirit aliwaambia, you can hear me, I command you to come out. Najua unanisikia na kuamuru to. Turudi kwa ile hadithi. Hawa mbwa wanajua kuna simba, si ati hawajui, wanafahamu. Hawa mapepo hapa, hii hali ya yule kijana ambao Kristo alienda akakemea, ndio mmoja wapo ya hizi hali. Lakini wanajua mgurumo wa simba peke yake. Bwana asifiwe. Hawajui kubweka kwa mbwa mwenzake, wataupigana tu, watararuana masikio, wataachana maalama, lakini bado vita vitakuwa. Lakini unyenyekevu wao, they only bow to the roar of the lion. Hali zetu ni gani leo? Hali zetu ni gani? Ukisoma kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18, nguvu na mamlaka yote nimepewa chini yangu. Kristo anawaambia wanafunzi wake, hiyo lugha ni ya Mungu Baba. Mwanangu mpendwa, nguvu na mamlaka yote nimekupa chini ya, iko chini yako. Mungu Baba alimkabidhi Mungu Mwana. Ndio maana hizi hali zote zinasikia na kuheshimu mgurumo wa huyu simba wa Yuda. Sasa shida iko wapi? Kumjua Kristo. Turudi hapo kumjua Kristo. Shida iko kwa huyu muumini. Sababu Kristo yuko hapa, simba yuko hapa, the believer is here and the life circumstances iko pale. The life circumstance ina respond, ina bow to the authority of God, of Jesus Christ, through the Holy Spirit. Ina bow. Shida inakuwa wapi? Shida inakuwa kwa muumini. Tunaelewana? Nataka tuende kwa kitabu cha Isaya 1 mstari wa 8. Where is the problem? Kuna ukiona gari imetoka Eldoret inafaa kwenda Nakuru na haijafika, it's either gari iko na shida ama barabara imekatika. Si ni kweli? Kwa hivyo hii barabara kuna uwezekano kutoka kwa Mungu kwenda kwa ile hali haifiki. There is a disjoint mahali, a discord mahali. Na hii discord iko kwa muumini, the believer. Because whenever the name Jesus is called, is mentioned, the condition bows. Naturally, it bows. Kwa sababu Kristo bado ana nguvu na mamlaka milele. Lakini wakati hairespond to the name Jesus, the believer is questioning. Isaya 1 mstari wa 8. Sorry, Isaya 1 mstari wa 3. Ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Israeli ni mimi na wewe. Huu ndio ushuhuda wa Bwana kuhusu mimi na wewe, ya kuwa ng'ombe ni afadhali, punda ni afadhali. Ng'ombe mwenye analia tu sauti moja, hatujui anaongea namna gani. Umewahi tofautisha kilio cha ng'ombe?
Kando na moo kuna kilio kingine? Ni hiyo moja, si ndio? Lakini Biblia inasema, Bwana anasema heri huyo anaufahamu zaidi ya sisi siku ya leo. Ufahamu wake, ufahamu wa ng'ombe kwa bwana wake ni wa kiwango cha juu kuliko wa Mkristo wa leo na Mungu wake. Nataka muone sasa there is a big gap between the Holy Spirit and the believer. Bwana asifiwe. Haya, wacha hiyo. Punda. Punda ajua kibanda cha bwana wake. Huyu punda anajua kibanda cha bwana wake. Inamaanisha huyu punda anatembea, hawezi kuconfuse kibanda cha bwana mwingine na bwana wake. Sisi tuna confuse. Tuko na more confusion than a lost donkey. Punda huenda akisahau sahau, lakini akiona vibanda viwili anajua cha kwao. Lakini mimi na wewe, ushuhuda wa Bwana leo anasema kufanya kazi na sisi ni vigumu kwa sababu tunasahau kibanda cha Bwana wetu. Tunasahau uwepo wa Mungu. Ufahamu wetu na wapunda ambaye kazi yake ni mateke na mengine, ufahamu wake ni mkubwa kuliko sisi watu wa imani. Je, huu mgurumo wa simba utafika huko? Bwana asifiwe. Mapepo hawana shida na Kristo. Akikuja akinguruma wanatoroka. Lakini shida ni nini? Simba hayupo ndani yetu. Kwa hivyo wale mbwa wanajua hapa tukiuma tutaenda scot free. Ndio maana leo Roho wa Mungu anashuhudia dhidi yetu. Ufahamu wetu kumhusu Mungu. Tunamfahamu Kristo namna gani, kwa kiwango gani? Ushirika wangu na Kristo uko namna gani? Kwa hicho hicho kiwango ambao namjua Kristo, ndio hicho hicho kiwango ambao utapokea. Je, una miss ushirika? Do you miss fellowship? Or you can stay a whole week without fellowship, without prayer, now you don't feel any difference in your life. Is there any personal relationship? Ama ni kuhusu Kristo wa historia? Tulikuwa tunaongea kuhusu Kristo alizaliwa Bethlehem, Myahudi. Huyu Kristo tunaongea naye leo si Myahudi, ni nuru. Tunaongelea Kristo ambaye ni nuru. Tunaongelea Kristo ambaye anadhihirishwa kwetu kupitia Roho wa Mungu. Tukisema hatutaki mambo yake, hapo ndio shida. Tukisema tunampenda na matendo yetu hayaonyeshi, tumepotoka tayari. Kuna afadhalisho yule punda na yule ng'ombe. Bwana asifiwe. Ni vizuri tujiangalie sisi wenyewe. Tuangalie mienendo yetu. Na nguvu zetu haziko kwa kutembea mchana, yale ambayo yanaonekana kule nje. Hapana. Nguvu zetu ni kule kujificha, yale ambayo tunafanya kwa siri. Kama yule jamaa na simba. Hahitaji kunguruma, hahitaji kutishia mbwa, hapana. Wanajua usiku huyu jamaa ako na big cat. We cannot dare him. Your relationship with God. Demons, the devil, these lives accounts, they know. They know everything. You cannot lie to them. Huwezi kujipiga kifua, yet ndani uko tu. Huwezi. Danieli kwenye tundu la simba alijipiga kifua? Hapana. Aliingia, lakini anajua yule simba kwa ndani yake ni mkubwa kuliko hao wengine. Kuliko hao wengine.
Akaingia. Daudi kwa kila hali anamjua Mungu wake, ule ushirika wake na Mungu anajua hauna doa. Kwa hivyo haya mengine ni maji yanapita. Hatuwezi kujenga imani yetu kwa maneno matupu. Hatuwezi. Nilikuwa nawaambia watu mfano mahali fulani kuwa ni rahisi kwa Wakenya, especially watu wa Rift Valley huko, wasikie mtu wa pwani anaongea Kiswahili wakadhania huyu mtu huyu ni mtu mzuri kwa sababu anaongea Kiswahili vizuri. Mtu sio mzuri kwa vile anaongea, mtu ni mzuri kwa matendo. Kiswahili sanifu kinakaa kinavutia, lakini yale matendo yanamdhihirisha yale mambo ambayo mtu anayo moyoni. Mimi na wewe, Roho wa Mungu anashuhudia leo kuwa ufahamu wetu uko chini. Kile kitabu cha Isaya 59. Isaya 59. Bado kupitia nabii wake anatukemea. Isaya 59 mstari wa kwanza, tazama mkono wa Mungu haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake usione, hata hataki kusikia. Unapata hiyo somo hapo? Mkono wa Mungu hakuna mahali haufiki. The hand of God is not limited anywhere. Lakini shida haijakuja upande wa Mungu, imekuja upande we maovu yetu, maovu yangu na yako. Lakini sikio lake pia si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yetu yamefarakanisha nyinyi na Mungu wetu. Mungu wetu si Mungu wa wengine, ni Mungu wetu, anafaa kuwa na ushirika na sisi. Lakini matendo yetu yametutenganisha, yamefunga masikio yake, yameuzuia uso wake usituone. Kwa hivyo hatuoni na hatusikii. Haya, pengine hatuoni, anasikia. Lakini hapa hatuoni na fanya nini? Asikii. Kwa hivyo inamaanisha maombi yetu hayafiki popote. Inamaanisha nikiwa na shida mimi kama mtu mwovu, nikiwa na shida nikimwita hatashuka. Kwa nini? Hajasikia. Nikiwa nateseka hajaniona. Kwa nini? Dhambi zangu zimemfunga macho. Tunaelewana hiyo? Hapo ndio imeleta disjoint between Roho wa Mungu na zile hali zetu. Hazishughuliki kwa sababu hakuna mawasiliano katikati ya muumini na Mungu wake. Bwana asifiwe. Na ni vizuri tufahamu kuwa Mungu hamchukii mwanadamu. Mungu hamchukii mwanadamu. Lakini Mungu anachukia dhambi. Mungu anachukia maovu. Kama vile nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Haviwezi kukaa pamoja. Yeye ni nuru, ndani yake hamna giza. Kwa hivyo wakati tunakuwa na giza ndani yetu, hawezi kutusikia. Bwana asifiwe. Sheria yake haijabadilika. Kwa hivyo tunapomuona Mungu is not prompted into action, inamaanisha kwa sababu hajasikia hayo maombi, hajaona hali zetu. Kristo akimfafanua baba wake anasema, baba yangu yuko kazini kila wakati, hata sasa yuko kazini. Kwa hivyo kuna uwezekano hata saa hizi baba anatunenea sisi hapa, lakini kuna ukuta katikati yetu na Mungu anayenena, lakini maneno yake hatufikii. Kwa hivyo kama hatufikii, inamaanisha hatutafanya mapenzi yake.
Inamaanisha tutamkosea. Na kama tunamkosea kwa matendo yetu kwa sababu hatumsikii, there is no fellowship. There is a wall. Kwa hivyo akiniambia Erastus Bukko, nataka uombe na kufunga. Mimi sisikii, sitafunga kwa sababu sijasikia, nimemkwaza. Mimi naendelea tena nafanya ya Mungu. Ikifika wakati fulani niko na shida nakuja kuomba. Kumbe hanioni na hanisikii. Ushirika ule katika kitabu. Lakini vile vile ambapo ushirika umekatika, utakapofahamu kuwa kwa nini maombi yangu hayajibiwi, kwa nini Mungu haneni, inafungua mlango mpya. Bwana asifiwe. Inafungua nini? Mlango mpya ya ushirika. Kupitia ushirika utapata kumfahamu Kristo anayedhihirishwa kwetu kupitia Roho wa Mungu. The unlimited Christ. The unlimited Christ anatuminia baraka kila wakati. Mbona ningependa kuwasihi wapendwa, leo tujiangalie. Usiangalie nje, angalia ndani. Ushirika uko. Je, mimi ni yule ng'ombe ambaye simjui Bwana wangu? Kuna uwezekano mkubwa tunamjua Kristo tu yule wa zamani, lakini hatumjui kiundani. Kwa simu yako nataka uchukue mfano. Kwa hiyo simu yako kuna mtu akipiga simu unajua ni pesa anaomba. Si ni kweli hapo? Kuna mtu unajua tu akipiga huyu sitachukua sababu huyu ni shida. Na kuna mtu akipiga huwezi jua kwa sababu stori zake. Na kuna mwingine akipiga unajua ni promotion hii. Hapigi simu ovyo. Mara nyingi sisi tunaenda kumwomba Mungu wakati kuna shida peke yake. Hatuna ushirika na yeye. Tumejenga ukuta mrefu sana katika maisha yetu. Wengine tumejenga ukuta wa kioo. Na mwana kwa sababu ni Yesu yule. Yule ni Yesu ananiona, lakini hasikii, hakusikii. Hakusikii, humsikii anasema nini. Kwa hivyo hata akikuona, hata mkiona kwa sura, hakuna mazungumzo. Bwana asifiwe. Ni nafasi yetu mpya leo tuziangalie njia zetu. Ingewasihi leo kila mtu azungumzie nafsi yake. Nataka kumjua Kristo in a new way, in a new dimension. I want to know you Lord in a new dimension. Huwezi kumjua Kristo bila kumjua Roho wake. Kitabu cha Korintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 11. Huyu Roho ndio anatufanya tunamjua Kristo kwa undani. Ukitaka kunijua mimi Erastus Bukko, huwezi kunijua vizuri kwa sababu nitakuficha. Lakini ukishaijua roho yangu, ushaniweza tayari. Vivyo hivyo na Kristo. Ndio maana unaona maandishi katika Biblia, wale wa 11. Yule ambaye ameandika Biblia pakubwa Agano Jipya ni Paulo, sio Petero. Au walitembea na Kristo kimwili, lakini Paulo alikuja akamjua Kristo kiroho, akafahamu nafsi ya Kristo zaidi ya hao wengine. Kumfahamu mtu si kutembea na yeye. Kutembea naye ni vizuri. Kufanya ushirika na mtu ni vizuri, lakini muhimu zaidi ni kuwa wenye nia moja. Bwana asifiwe. Kuwa na nia moja. Naweza kuja hapa nikahubiri kila siku, lakini bado nitakuwa nia moja. Ndio maana Paulo alikuwa anahimiza lile kanisa la mwanzo, pale mwanzo, kuwa mfanye ushirika kila wakati, na wakati mnaomba muwe wenye nia moja. Roho wa Mungu akishuka mahali, faida ya ushirika ni nini? Wakati watu wamejaa mahali, kuna wale hawana imani, wako negative, wale wako zero, na kuna yule ako 30%. Kama tuko nia moja si wote, kupitia imani yangu ya 30% Ataingia kwa hii, na kwa sababu tuko kwa ushirika mmoja atawafikia wale wengine. Ni kama maji ambayo yamekuja kwa mkondo wake, inafagia kila kitu. Lakini kama atoa kwa nia moja inakuwa vigumu mno. Wengine watabarikiwa, wengine watawachwa. Vivyo hivyo ushirika wetu na Kristo. Na ushirika wetu na Kristo si wa umati, ni wa kibinafsi. Wakati uko na ushirika na Roho wa Mungu, alafu mtu aingie tu hapa na yeye ako na ushirika na Roho, mnakuwa kitu kimoja. Haihitaji much introduction, hapana, kwa sababu roho wenu ni mmoja. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa 12 kuhusu zile talanta, kuhusu vile vipawa ni vya Roho kutoka Roho mmoja. Hakuna discord, hakuna disharmony ama mgongano. Wa kuponya, wa mikono ya uponyaji atafanya kazi, wa unabii atafanya kazi, wanaongozwa na huyo Roho mmoja. Lakini wakati mmoja hana ushirika na Roho na wengine wana ushirika na Roho, ama mmoja ana ushirika wengine hawana, itakuwa ni kesi ya hawa mbwa na huyu simba. Hawawezi kutembea njia moja. Bwana asifiwe. Lakini ningependa uwe katika ile position ya kuwa mimi ndio niko na yule simba. Isiwe mimi ni mmoja wa wale majirani ambao wanatembea na mbwa. Inaonekana na watu mimi niko na mbwa mkubwa. Huyu mbwa ni hatari sana, anapweka mchana mzima, lakini kumbe kuna mahali anakuja mkia. Ni afadhali ndio yule mpole ambaye nitatoka, lakini hawa mbwa na meno yao wote wanatoroka. Bwana asifiwe. Huyu simba ambao naongelea ni simba wa Yuda, anakaa ndani ya mioyo yetu. Hata useme ushuhudii, kwa matendo yako tunajua huyu ni wa Kristo. Tusiwe wa Kristo maneno mengi, matamshi mengi, la. Muache simba aseme yeye mwenyewe ajishuhudie. Maana Kristo alipoenda mbinguni, nani aliendeleza kazi? Roho wa Mungu. Roho wa Mungu alifanya kazi miaka 3 peke yake, na hiyo ikakuwa ndio ni kama torch, ndio nuru ya ulimwengu mzima. That one source, the Holy Spirit alimagnify. Leo inakava dunia nzima. Mimi na wewe tukimshika Kristo, hizi hali zetu zote ataziondoa. Bwana asifiwe. Hizi hali zetu wakati tunazikemea hazirespond, ni kwa sababu ule simba ndani yetu hayupo. Lakini ikiwa tutamchukua huyu simba tumweke ndani yetu, tukuwe na uhusiano na yeye, ushirika, hizi hali it will bow when we mention the name Jesus. But without a walk with Christ, without deep fellowship with Christ, there is no hope for us. Tutakuwa tumedeclare vita ambavyo tumeshindwa tayari. Ni sharti kabla ya declare war kuwa mimi ni wa Yesu, ukuwa umejipanga tayari. Bwana asifiwe. Umejihami tayari. Bila kujihami utashindwa vita. Hilo ndio neno la leo. Ningependa waimbaji waje. Kuna wimbo wa Ebeneza. Ninataka Ebeneza uwe msingi wangu. Tutaimba wimbo alafu kila mtu atasimama aangalie hali yake. For 5 minutes umwambie Mungu, nahitaji roho wako, nahitaji kukufahamu kipya. Mwambie nahitaji kumfahamu Mungu kipya, nahitaji ushirika mpya. Tusimame si wote.
Nataka uangalie nafsi yako, maana Ukristo, mambo ya imani ni ya ndani, yule mtu wa ndani. Huyu mtu wa nje ni mkazi hapa duniani, ni wa udongo, atarudi kwa udongo, lakini yule mtu wa ndani ni wa mbinguni, kwao ni kule juu. Huyo unafaa unene na huyo wa ndani, huyo mtu wa ndani, jizungumzie mwenyewe. Uzima wangu, ushindi wangu uko katika ushirika na Kristo. Je, ushirika wangu na Yesu Kristo umekuwa namna gani? Ushirika wa nafsi yangu na Roho wa Mungu, nimekuwa na ushirika ule, ushirika wa siri, sio wa kanisani. Mara nyingi unafanya ushirika lakini ni wa kimwili, wa mwili wa udongo. Sema na moyo wako.
Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali tumefika Baba, acha nikushukuru. E Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika, maana wewe ni Ebeneza. Maishani oh, ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani na kutamani sana, jiwe langu la pembeni na kuhitaji sana. Oh, Ebeneza, jiwe langu, Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu, oh, Ebeneza, jiwe langu, ninataka maisha yangu yajengwe juu yako, ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako Yawe, ndoa isiyojengwa juu yako Yawe, Yawe. Nataka uimbaji wangu ujengwe juu yako, maana wewe ni nuru yangu, wewe uzima wangu. Ninataka Ebeneza ijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani na kuhitaji sana, jiwe langu la pembeni na kutamani sana. Oh, Ebeneza, jiwe langu, Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu.
Baba, nasema ni asante kwa hii siku ya leo. Ebeneza, wewe ndio jiwe la wokovu wetu Bwana. Wewe ndio mwamba wa wokovu wetu. Na ukaribisha mahali hapa Bwana. Ingia katika mioyo yetu Bwana, ondoa kila giza lililo ndani yetu Bwana. Tumefungwa na minyororo ya dhambi Bwana. Tumetambua leo kuwa sisi ufahamu wetu uko chini. Tunaomba tuwezeshe zaidi Bwana. Tupe ufahamu Bwana. Tupe ufahamu wa kiungu, ufahamu utokao mbinguni Bwana. Tupe Roho wako akafungue akili zetu, akafungue mawazo ya mioyo yetu Bwana, tukapate kuishi maisha ya kupendeza wewe Bwana. Tutie nguvu, tia nuru ndani yetu Bwana, ili mtu wetu wa ndani akafanye upya Bwana. Tunahitaji nguvu zako Bwana, tunahitaji neema yako Bwana, tunahitaji ushindi wako Bwana. Tupe sauti yako Bwana, ili hizi hali zetu tunapotamka zinasikia Bwana. Tupe sauti yako e Kristo, ili tunaponena Bwana tunapokea ushindi, tunapokea uponyaji, tunapokea ufufuo, Yako Bwana katika maisha yetu Bwana. Tuangazie leo Bwana, tuonee huruma, tuangazie mwana wa Mungu. Tunatamani kutembea na wewe Bwana, tunatamani kuenenda na wewe Bwana. Tukuka mahali hapa Bwana, jenga makao yako katika mioyo yetu Bwana. Tunakataa dhambi Bwana, tunakataa sitofahamu, tunakataa kuchanganyikiwa, tunamchagua Yesu leo. Tembea nasi Bwana, tuangazie Bwana, popote tutakapoenda Bwana, tushike mkono ee Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Mungu awabariki.
Jesus.